The following program is rated GE. It is suitable for general family viewing.
Hello farmers, welcome to yet another episode of Kilimo Diaries here on TV47. Now today we want to go beyond the ordinary chicken coop and focus on the other side of poultry farming that is now slowly gaining attention of many farmers. From quacking ducks to strutting turkey, we want to explore why these birds are gaining the attention of these farmers and just how they fit into modern farming. My name is Sheila Chelangat. Twende! Right, I already felt at home here at Ziwani Poultry Farm, and as you can see behind me, it is lunchtime for the ducks and the turkeys. Mr. Peter Kimani, thank you once again.
Yes,
How are you doing since we last saw you last week?
I'm doing good.
Uh-huh.
Sasa tuko pande ingine ya ducks na turkeys.
Ducks na turkeys. Aha. Na unajua in kimombo hiyo wanasema ni kudiversify poultry.
So
Mi hata sikuwa najua ati poultry is not just chicken. Kumbe poultry ni mambo mingi.
poultry ni mambo mingi. So kuna ducks, tuko na ducks type nyingi na tuko na turkeys. Turkeys tuko na hizi za white zinaitwa White Holland, na hizi zingine zinaitwa Royal Palm, na pia tuko na hizi zingine watu wamezoea hizi za black. So tuko na type tatu za turkeys.
Okay.
Ducks nazo
Aha, before uende hata mbali hiyo kwa ducks na the breeds and the types that you have, nataka tuguzie hii mambo ya juujuu.
Ndio.
Mbona ukadecide urear ducks, turkeys, si vitu animals wa kawaida kurear?
Apart from kuwa ni biashara, pia ni kuongezea urembo kwa shamba.
Kwa shamba?
Ndio, ni ornamentals pia, so zinafanya shamba ionekane ikiwa smart, ikiwa kuwa kuzuri yani.
Ehe. Aha.
Na pia zinatupatia pesa ukiuza za nyama. Kuna watu wanapenda ni turkey meat sana, zinakuwa expensive.
Yes.
Na pia kuna wengine wanapenda ducks meat na pia mayai.
Na mayai pia ya duck.
Ndio, ya ducks na ya turkeys.
Okay.
Ndio.
Now also I'm wondering then kuna difference ya kurear chicken na hawa the other type of poultry?
Kuku iko na, tuseme iko na kazi nyingi kiasi kuliko ya ducks. Ducks hazihitaji hiyo heat nyingi. Turkey utalea kama kuku kwa sababu turkey pia ni type ya kuku, ni venye tu iko different kidogo kwa ukubwa na pia pande ya production pia sio kama kuku. Kuku kama ni mayai itataga nyingi, turkey haitataga nyingi kama kuku. So kwa kuku brooding ndio iko na kazi nyingi. Kwa ducks, hizi ducks zenye tuko nazo ama ducks yeyote, brooding hautafanya for long. Unaweza ifanya kama one week ama 2 weeks, alafu hiyo kifaranga ikuwe imetoka kwa joto, kwa kuhitaji joto. Lakini kwa turkey utailea tu kama kuku.
Kama kuku.
Ndio.
Aha. Okay, na before hata tuanze sasa juu tutaanza na ducks, ni nini ambayo mkulima anafaa kuconsider akiamua sasa kwamba mimi sitaki kuenda na line ya kuku, nataka niingie hii area ya turkey na maduck?
Tunaanza tu na space, mahali pa kuziweka, na pia availability ya chakula na maji.
Na maji.
So hizo ni zile vitu anafaa kuangalia sana. Hii ingine sasa kama ako na space ni kuangalia usafi kwa hiyo space ama hiyo place ya kuzieka. Kuwe, yani akuwe aki clean regularly.
By the way, nimeona ni wasafi sana.
Zinahitaji usafi sana.
Okay. So wacha tuanze na ducks sasa. Tuseme hawa ducks that you have on your farm ni breed aina gani?
Zile breed tunakuwa nazo, although saizi tumepunguza punguza, tumeuzauza, lakini tulikuwa na around 9 breeds. Kunazo zinaitwa Pekin, kama hizi za white white zinaitwa Pekin. Kuna zingine zinaitwa Blue Swedish tulikuwa nazo. Kuna Black Swedish, kuna Rouen, kuna Khaki Campbell na kuna ingine inaitwa Welsh Harlequin na kuna sasa Muscovy na pia tulikuwa na geese, lakini geese tulimaliza, ndio tunataka kurudisha tena. So ducks tulikuwa na ni breeds tofauti tofauti, ilikuwa around 9.
Okay.
Ndio.
Na mtu unajua mi I'm wondering sasa na au ducklings uliwatoa wapi?
Sana sana ni mayai huwa tuna source, tunatoa saa zingine tunatoa nje ya country, kama ni hizi za Khaki Campbell ama hizi breed zingine hizi zenye zimetoka ni kwa hizi nchi zingine za nje. So hizo tuna source mayai, tunakuja tuna incubate, tuna hatch, tunalea kama parent stock. So tunaanza, wakianza kuproduce mayai ndio tunaanza kuuzia watu hawa vifaranga, ndio nao kukue na hiyo breed.
Okay.
So hiyo ndio huwa tunafanya. Kama tumeuza tukiona imezeeka, hiyo tuna dispose, alafu tuna source mayai zingine, tunakuwa na pure breed.
Pure breed.
Kama saa hizi unaona saa hizi sio nyingi, saa hizi ni kudispose, tuna dispose ndio tulete zingine.
Na kuzi take care of them from day one, once they are already hatched up to maturity, hiyo process inakaaje? Do they need so much care, ile kuweka heat, temperature, nini?
Ukishawekea ni joto for example kama 2 weeks ni hivyo.
Ni hivyo.
Hiyo ingine ni chakula na maji. Kitu ingine ni maji ya kuswim, swimming pool.
Oh, they need a swimming pool.
Hiyo zinahitaji, ducks zinahitaji. Kwa kuwa tu turkey haziwezi zikaswim, lakini ducks zenyewe zinahitaji a swimming pond. Zikikaa kaa zina swim, na pia huwa inasaidia kama ni hizo ni parasites, kama ni fleas, ikiingia kwa maji zina drown, zinakufa. Sasa unakuta ni safi.
Ni safi.
Na pia kufungana kwa noses, hizo nostrils inasaidia ikiingia kwa maji ikidive, hiyo chakula imekwama inatoka. So inakuwa iko sawa, haina hiyo mambo na difficulty breathing, haina hizo pest, so unakuta umeisaidia sana.
Okay.
Ndio.
Aha. Now in terms of now maturity, ina take how long duck from a moment it is young to maturity? How long does it take?
Kunazo huwa zinatumika kama za nyama, ni kama broiler, zinaitwa Pekin duck. Hiyo maturity yake kama ni ya nyama unaweza uza na 3 months, kutoka 2 months to 3 months.
Ishapata hiyo uzito. Aha.
Inapata hiyo uzito. Kuna hizi zingine nazo kunazo zinatumika kama za mayai. Hizo unaweza zina ni maturity yake ni 5 months to 6 months, hapo ndio zinaanza kuproduce mayai. Lakini sana sana watu wanatakanga za nyama, sio hata hizo zenye tunasema ni za mayai, ukizifeed vizuri pia in 3 months utauza kama za nyama.
Okay. Na in terms of sasa wale wa kulay, ina take how long before they start laying?
Ina take 6 months kutoka day 1 mpaka 6 months ndio zinaanza kutaga sasa.
Alright. Aha.
So zikianza kutaga, si hapo ndio una introduce layers, unazipea layers mash, zinakula ndio zikupea mayai nyingi na ndio zitage. Unajua layers mash inakuanga, chenye inakuanga nacho kingi ni calcium. Calcium inakuanga juu kwa sababu wakati ducks ama kuku zinataga zina lose a lot of calcium.
Okay.
So kwa chakula lazima kuwe calcium iko juu ndio iweze kutaga. Ikikosa calcium ndio unaona saa zingine ina pause kutaga.
Feeding from day one inakaaje pia? Also nimeona hawa wanakula but ni kama hawakuli mash. What are they eating?
Saa hii sana sana kama ni hizo mash zikiwa ndogo tunazilea tu kama kuku, hizo mash, hizo crumbs, vitu kama hizo. Lakini saa zikifikia kutoka 2 months, 3 months hapo, ama zikiwa mature, Kuna zile ni tuna supplement nazo. At least mchana isishinde ikiwa na njaa, tunaiwekea, tuna supplement na vitu zingine kama hizo nini leftovers, tunazipea zinakula. Jioni tunaziwekea ile chakula yake. Sasa hiyo inakuwa ni kucut cost ya ile chakula ingekula jioni nyingi itakuwa imepungua. Asubuhi ukiwekea kidogo, mchana zinashinda zikikula hizo ma waste.
Has there been that moment unasema, this was a challenging moment when I was keeping these ducks?
Tukianzia tukuanzia na ducks wengi. Anzia na ducks wachache. Ducks si kama kuku unaweza anzia na 100 ama 200. Tulianzia na kama 5 hivi. Tukaenda tukiongezea, tukaenda tukiongezea. There is some time tulikuwa na 300 ducks. Challenge yenye ilikuwa iko ni market, kukuwa na market. Pia tuko na wakati huo tulikuwa na kuku, economy ilikuwa chini. So hatuna pesa na hatuna chakula. Sasa hapo ndio shida ilikuwa nyingi. Sasa ikabidi sasa tuanze kuziuza at a throw away price. Kuna hizo mahoteli kubwa kubwa kama sana sana tulikuwa tunapeleka huko China Center. So tunachinja, tunauza, ni tunauzia per kg. Lakini wakati huo wananunua bei iko chini. So unakuta kama ni kilo 1 wananunua na 350. So kama ducks wako na hawajakula vizuri, wako na kilo 2 ama 1.8, si hapo ni hasara.
Hapo ni hasara.
Na ni ducks unaweza uza kutoka 1500 to 2000 kwenda juu. Lakini kama ako na 1 kg ama 2 kg, unaona hiyo ni kitu 700.
Yes.
Na umelipia transport mpaka huko. So kulikuwa na shida sana.
Aha. Okay.
Lakini ducks wanakuanga sawa. Inarangia kutoka 400 to 500, kulingana na ni wapi na ni nani ananunua na ni nani unauzia. Unaona? Na pia kulingana na economy venye iko. Kama ni mayai, sana sana hatuuzangi mayai ya ducks. Sababu sisi tunafanya kuhatch.
Oh, mna hatch. Aha.
Sisi ni kuhatch, tunalea, tunauzia wakulima vifaranga ama ducks zikiwa kubwa ama pia tunauza zikiwa za nyama.
Zikiwa za nyama.
So mayai ya ducks hatuuzi.
Now, in terms of now ile moment ambayo unasema it was my proudest when I was handling ducks ni ipi?
Kuna wakati tulikuwa na hizo ducklings. Na hizo ducks zilikuwa zinataga vizuri na fertility ilikuwa sawa. So kulikuwa na ducklings nyingi. Nao customer wakaflow. I think wakati huo kulikuwa kuzuri.
Aha.
Ni make profit.
So in terms of the labor that is needed kuchunga hao ducks na hata in terms of yule mkulima ambaye anaanza, ni advice gani we ungempa kama we mkulima ambaye at least umepata experience hapa na pale kwa kudeal na ducks?
Ile advice naweza advice mkulima ni wakati wowote ukianzia kitu, wacha ianzie kutoka kwa roho yako, ikuwe ni passion yako. Sio kuanzia kitu kwa sababu imeanziwa na mtu, hii itakufail. Na pia kwa ukulima wa kuku na ducks, chenye naweza advise wakulima, hii biashara ifanyangwi na mtu akiwa ameiangalia ati hiyo ndio itampatia nini. Ifanye kama hobby, kama fun na kama kitu tu ya kujifurahisha nayo. Later itakupatia pesa.
All right.
Lakini kwa kuanzia ukiifanya usiitegemee.
Usitegemee. All right. Hiyo ni very good advice. Naona my paid actors wanapiga kelele hapa. It seems like I am up for my first commercial break. When we'll be back to deal now with the turkey farming and so much more. Do not go too far. Keep it TV47. Welcome back. This is Kilimo Diaries here on TV47, and on this episode we are focusing on how you can diverse your poultry farming. Now, on this particular part, sasa we want to focus on turkey farming.
Yes, the ones that are making noise behind me, and it's very common during the American Thanksgiving period. Now, Mr. Peter, turkey.
Yes,
First, turkey meat ni kitu ambayo imekubalika kwenye market hapa Kenya.
ndio.
So in terms of sasa unaposell, kabla hata tujaenda kuangalia jinsi wanavyo grow, wanavyokuwa, in terms of now how they sell in the market, inakaaje?
Market ya turkey iko.
Iko.
Shida inakuanga umeenda kutafuta market, umeipata. Wewe uko na turkey kama 20. Umeambiwa ulipeleke kila wiki turkey 50. Utatoa wapi?
Utatoa wapi?
Wakati unalea kitu, unafaa kuwa kwanza umetafuta market before uanze.
So you should always think about the market.
Unafikiria market kwanza ndio uanzie ile kitu. Hata kama hauna, unaenda unatafuta market, unachukulia mkulima mwingine. Kwanza unapeleka, unashika hiyo market kwanza.
Yes.
At least zako kabla zifikie kwa kupeleka, already umeshika ile market, ile soko yako. So watu waseme hakuna soko, soko iko Kenya.
Kilo kwa market inaenda na how much?
Kilo kama ni kuenda kuuza, unaweza inarangia kutoka 600 mpaka 800 hapo hivi.
Per kilo.
Ina depend na season kwenye na mwenye anakununulia.
Aha. Okay. Unajua most of the time ukitaja turkey, mtu tu anafikiria ule bird ambaye atanifukuza. Kwa nini wanakuanga hostile? Na kwa hii shamba yako nimeona wamenikaribisha, inamaanisha mimi ni mtu mzuri.
Kuna hizo maids, tuziite maids kwa sababu ni vitu zinakuanga, huwa inasemekana hivyo. Watu wengi wana believe, ni beliefs. Wana believe turkey huwa zinafukuza watu wabaya, na sio ati ni mbaya kama mwizi ama nini, lakini believe zinakuanga vitu strong.
Bas.
Kwa sababu kibelieve kitu inakuanga hivyo, hiyo ndio hiyo.
Inakuanga hivyo. But generally hawa wako ni wale wako calm.
Hao ni calm, lakini pia uzuri wa hawa, kama kuna mgeni watakuambia, kama kuna kitu mgeni kwa shamba watakuambia, watakualert.
Acha sasa tupige reverse hapo in terms of now caring for a turkey ikiwa mdogo hadi iwe ifike ile age ya maturity. How does it look like? Wakihachiwa, unatoa wapi hao sijui sasa wanaitwa ducklings, wanaitwa aje kwanza?
Turkey ni chicks.
Ni chicks tu bado.
Ni chicks.
Ehe. So hao chicks tunawatoa wapi? Alafu sasa caring for them.
Tuko na ni incubator za kuhatch. So hizo chicks zikitoka tunalea kama kuku, vifaranga wa kuku, kwa sababu ni more like kuku turkey. Wanahitaji more care kama kuku.
So you have to frequently check on them.
Unaangalia vizuri, lazima ukae ukiwaangalia vizuri kwa sababu wao wana need more care hata more than kuku. Turkey wana need more care than kuku.
Than chicken. Aha. In terms of them growing, ni sign gani basi itanionyesha, because you know umesema they need care. Ni sign gani itanionyesha kwamba hapa sasa kuna shida mahali?
Lakini kuna signs zake ni kama saa zingine zinafanana na za kuku, hizo dropping ni ya feathers, pia hiyo ni kusnore ama kusneeze, hiyo mambo na homa.
Of feathers.
Saa hizo ndizo zile vitu tunaangalia, na pia hiyo ni fiko yake lazima uangalie inakaaje, kama umepata wako na maybe wako dizzy hivi, lazima uangalie fiko, uangalie kama wana sneeze ama wana hiyo kung'orota. Hizo vitu ndio huwa tunaangalia sana. Pia kama ni homa, saa zingine unaweza kuta akipanua mdomo, ni kumaanisha ako na shida ya kubreathe. So hiyo ni homa, ni inaonyeshana mambo na respiratory iko na shida. Ndio.
How long does it take for one to grow from a young age hadi pale ambapo imefika maturity?
Maturity ya turkey inakuanga from day one, ina take 6 months.
6 months.
Ina take 6 months ndio sasa inaanza either kutaga, na pia kama ni ya nyama unaweza ilea mpaka 4 months to 5 months.
Aha.
Hii iko ready kwa nyama.
Aha. So pia kuna soko ya mayai yake.
Ehe.
Kuna watu ambao wanakula mayai ya turkey.
Ehe.
Aha.
Lakini mayai ya turkey ni expensive. Moja ina range ya kitu kutoka 100 to 150.
100 shillings to 150. Kumbe kuna market.
Mayai ya turkey ni expensive. Na unajua zile ni vitu zinakuanga rare kupatikana. Sababu mayai ya turkey kuipata ni rare kupata watu wakiuza mayai ya turkey ati kwa duka ama nini. That's why zinakuanga expensive, na pia ni mayai ya ornamental bird. Sababu hii ni ornamental. So kuipata inakuanga ni vigumu. Ndio.
Okay. Now tuvuke tukuje hii upande wa when they're growing. Do they require additional supplements, tuseme katika chakula yao, katika maji yao, and vaccination schedule ya turkey inafanana aje?
Vaccine unatumia tu the same ile ya kuku. Unaweza zipea kama venye unapea kuku, ikiwa sana sana sasa kama turkey huwezi pea Marex. Hiyo unapea vitu kama Gumboro, Newcastle, vitu kama hizo. Sasa kutoka hapo ni kama iko na shida, wakati huo ndio unapea antibiotics. Na antibiotics hazipeangwi ni, I mean, vaccine haipeangwi kuku ama turkey ikiwa mgonjwa. Kama iko na ugonjwa ama iko na shida fulani, huwezi vaccinate. Unatibu kwanza, ndio sasa unarudi kuzuia. You treat first, then you, yes, that's what we do.
You treat first and then you come and prevent.
Lakini kama ukivaccinate ikiwa na shida ama ikiwa mgonjwa, hiyo ni kuiua, kwa sababu hii yenye unaipea ni virus. Umeipea virus isaidie kufight virus ya type hiyo, na kwa mwili wake haina nguvu, so ile virus itaishinda nguvu. So chenye itafanya nini? Ni kukufa, itakufa. So kwanza una treat ndio inapata nguvu ya kusustain ile virus.
Na sasa in terms of diseases ambayo sana sana turkey hupata ni kama zipi?
Coccidiosis hiyo ni common, na pia CRD bado hiyo ni ingine. Hiyo ingine ni mambo na typhoid sana.
Typhoid.
Typhoid sana. Saa zingine unakuta ina harahara white white, inakuanga ni typhoid. So hizo ndizo zile. Hiyo kitu ingine ni hii ya kufura macho sana. Kuna hiyo shida, turkey inakuanga na hiyo shida sana.
Inafura macho.
Zinakuanga na hiyo shida sana.
For hii turkey, is it possible to keep them in an enclosed kind of space? Juu nimeona wako umewaachilia watembee hapa na pale. Mbona kwanza ukaamua hivyo? Na is it possible kuwaweka sasa kwa nyumba kama kuku?
Unaweza weka kwa nyumba kama kuku, lakini si advisable sana kwa sababu wanahitaji pahali pa kuroam, kuzunguka hapo, at least wakuwe na pahali watabask, waote jua, wachomeke na jua, watembee, wakuwe na nguvu kwa miguu. Wakikaa mahali pamoja, utakuta miguu yake sio strong, so bones zake hazitakuwa strong, so ni rahisi sana kuvunjika miguu, kukua ni yani ile kitu mzuri ni kuwaachilia pahali wako free, hata kama ni ka space kadogo, at least wazunguka zunguke hapo, wakule greens.
Watembee, wazunguke.
Ukipata greens unawapatia pia, ukipata hizo mani tomatoes pia unaweza wapatia wakule, hiyo itawasaidia sana na kuimprove immunity yao. Ndio.
Yule ambaye anataka kuanza utam advise afanye nini? What should they consider?
Sana sana turkey, sababu si wengi wananunuanga ati nyingi.
Sababu si wengi wananunuanga
Wale wengi wanaulizanga tu kidogo tu za kuweka hapo nyumbani, anataka mbili kama kike na ndume, mwingine anataka tatu kike mbili ndume moja.
wale wengi wanaulizanga tu kidogo tu za kuweka hapo nyumbani, anataka mbili kama kike na ndume, mwingine anataka tatu kike mbili ndume moja.
Ni vizuri hata ukipanga kulea turkeys uangalie sana sana mambo na usafi, sababu zinapenda usafi sana,
Ukipanga kulea turkeys uangalie sana sana mambo na usafi sana, zinapenda usafi sana, na maji ikuwe safi, isikuwe contaminated, ndio at least usilee akuje wapatwe na ugonjwa uanze kujilaumu kwa nini ulilea.
na pia chakula maji ikuwe safi, isikuwe contaminated, ndio at least usikuje usilee akuje wapatwe na ugonjwa uanze kujilaumu kwa nini ulilea. So lazima uangalie ni hizo vitu yani hizo precautions
So lazima uangalie ni hizo vitu yani hizo precautions
Yes, before you start.
before you start.
before you start.
Aha. Je, mna slaughter hapa kwa farm?
Huwa tunaslaughter mtu kama customer ameagiza tumchinjie, huwa tunamchinjia.
Ameagiza.
Lakini kama hajaagiza tunamfungia hivyo kwa box.
Aende nayo. Na kuchinja, hiyo slaughtering process inafanyikaga usiku kweli ama ni uongo?
Mchana.
Pia mchana?
Unashika tu unachinja.
As we wrap up, Mr. Kimani, those moments that have been the proudest since you started handling turkey and those ones that have been the challenge, alafu labda tu utamwambia yule ambaye anakutazama, if they want to reach you for further advice, wanakupata vipi?
Mkulima yote ambaye anatutazama na ambaye angetaka kuungana nasi ama kuingia kwa biashara aidha ya kuku ama ya turkeys, anaweza tupata sisi, either anaweza tembea kwa famu yetu ambayo iko Thika along Garissa Road, mahali panaitwa Ngoliba, ama atutafute kwa simu ambayo ni 0708 923 991, ama aende kwa Facebook Ziwani Poultry Farm, ama aende kwa website www.ziwanipoultry.com, ama ni email ni info@ziwanipoultry.com. So huko kwote anaweza tupata. Hiyo namba nimepeana pia ndio ya WhatsApp namba, anaweza tupata hapo.
All right.
Ndio.
Okay. Asante sana for taking us through diversifying poultry farming. Inakaa ni kama ni venture ambayo ni very interesting because you get to deal with different animals. Naona next time tutakuja to learn kuhusu ostrich.
Hizo mtakuja niwafunze pia.
Ehe, na utupe mayai.
Ndio, mtakuta zikiwa zimeanza kutaga.
Zikiwa zimeanza kutaga. All right. Thank you very much, Mr. Peter Kimani. And of course, that is a wrap here on Kilimo Diaries here on TV47. Thank you to you for always staying with us and for always watching us every other Sunday. And of course, to the crew that make this a possibility every other time, asante sana. And of course, I cannot forget our partners, the Kenya National Farmers Federation. Of course, let's do this next week. My name is Sheila Chelangat, and this is Kilimo Diaries, a show for the farmer, by the farmer, with the farmers.
With the farmers.